Hiyo leo tunaenda kuingia ndani kidogo. Aha. Kwa hiyo Yesu Kristo akasema kwamba tupa neti yako pale kilindini. Kwa hiyo leo tunaingia kilindini. Kwa hiyo wakati ambao tunaingia kilindini, bado unakuta kwamba hapo ndio kuko na uodo. Na ndio unakuta kwamba unapata kila ambao Biblia inasema kwamba wakati ambao alitupa pale kilindini, Biblia inasema kwamba alitoa samaki wengi. Kwa hiyo unakuta kwamba hata leo inahitajika wewe ukabebe ile ambao ni mingi. Tuko moja? Maana umetupa kilindini. Biblia inasema kwamba usiku mzima wakakaa bila kula, yani bila kitu. Lakini wakati ambao aliambiwa kwamba, na alikuwa anakataa tu. Aha, unakuta kwamba alikuwa anakataa. Anasema, Bwana, tumekaa hapa usiku mzima. Lakini akaambia kwamba sikia kila ambayo nakwambia kwamba tupa neti yako kilindini. Wakati ambao alitupa, kwa hiyo ni kufuata maagizo tu. Kufuata maagizo tu. Wakati ambao alitupa neti yake pale kilindini, basi unakuta kwamba yeye mwenyewe Biblia inasema kwamba wakati ambao alitoa mingi. Kwa hiyo ni wakati huu ambao inahitajika wewe uona kwamba unakuta kwamba multiplication kwa kazi yako, multiplication kwa kila ambao unafanya, chochote ambao unafanya, basi unakuta kwamba na ndio unasema kwamba basi wacha nikwambie hivi, kupata kosa si kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. Nirudie, kufanya kosa si kosa, lakini kurudia kosa ni kosa. Kwa hiyo unakuta watu wengi, unakuta kwamba na Yesu Kristo, unakuta kwamba Yesu Kristo akapika yule ambao kwa yule mama ambao alikuwa wamepumaniwa akiwa anatenda dhambi, lakini amekuwa ameshikwa peke yake, lakini huyo mume hakuwa. Lakini akasema kwamba, wakauliza, akamwambia kwamba huyo ni mbaba, lakini akasema nini? Akasema kwamba basi akaangalia chini, akaanza kuandika chini, akasema kwamba yule ambao hajatenda dhambi na kuwa wa kwanza kumbika. Basi wakati ambao aliinama na kuinuka, akakuta kwamba yeye ni mawe ambao yani mawe ilikuwa hapo chini. Kwa hiyo unakuta kwa kuna watu, unakuta kwamba kuna wakati ambao tunaweza kubeba nini? Tunaweza kubeba mawe tukaelekezea mtu. Lakini unakuta kwamba kila ambao kiko anasema kwamba basi usirudie. Inasema kwamba akamwambia kwamba usirudie. Kila ambao wakati ambao aliinuka akamwambia kwamba wapi, lakini akamwambia kwamba usirudie. Hata kama alitenda ile kosa, lakini akamwambia kwamba usirudie. Kwa hiyo kurudia kosa ndio dhambi ama ndio makosa. Si Bwana bariki sana. Tunaingia katika kurudia kwa kufuata maagizo. Na ndio hapo ndio unasema kwamba wakati ambao basi unakuta kwamba unapatana na ni kubarikiwa. Maana Bwana aliniambia kwamba wote ambao nawaongelesha, kama huyu ambao anaitwa, Biblia inasema kwamba Mungu akamwongelesha huyu ambao anaitwa Yona. Lakini Yona wakati ambao aliongeleshwa, yeye alienda kwingine. Lakini ameambiwa kwamba tukutanie Nineve, lakini yeye akaenda. Kwa hiyo unakuta kwamba asana akapatana naye. Na Na wale ambao walikuwa katika hiyo meli ambao walikuwa naye, bado unakuta kwamba ikakuwa kwamba ni hasara. Kuna wengi ambao wako katika hali ya hasara. Kwa nini? Na wale ambao katika familia ile ambao wako kwayo, unakuta kwamba bado unakuta kwamba hao watu wote wako katika hasara, lakini unakuta kumbe ni mtu mmoja ambao aliongeleshwa na Mungu, lakini yeye hataki kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba basi unakuta kwa Mungu akaniambia kwamba kuna kitu ambao nitaingiza nikiendelea, nitaingiza nikiendelea. Kuna maneno ambayo Mungu aliniambia, lakini nakuta nitaingiza nikiendelea. Kwa hiyo unakuta kwamba hapo ndio unakuta kwamba katika hiyo mwendo, bila sema kwamba katika mwendo wa huyu ambao anaitwa Yona, bila sema kwamba bali unakuta kwamba akiwa anaiba sauti ya Mungu, bali unakuta kwamba hapo kuna mtu ambao alikuwa anaelewa, akasema kwamba na kila mmoja alilia Mungu wake. Huyu ambao anaitwa Nona ambao kuwa katika hiyo meli akasema kwamba na kila mmoja atalilia Mungu wake. Na unakuta kwamba Nahodha akatoa amri. Nahodha akatoa amri, na baada ya kutoa amri wote wakatii. Na hapo ndio unakuta kwamba wakakosa kuangamia. Kwa nini? Maana wakifuata maagizo ya nahodha. Hapo hapo ndio ikajulikana yule ambao alikuwa na makosa, ambao alikuwa nani? Yona. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kuwa katika familia, kwa familia, lakini wewe unakuta kwamba anatafuta vile ambao wataangamiza mtoto, lakini Mungu anasema kwamba basi akasema kwamba wewe ukimbia. Kwa hiyo unakuta kuna wengi ambao bado unakuta kwa hata sauti ya Mungu bado unakuta unasikia, lakini wewe unakuta kwamba umekuwa ya kwamba chingo ngumu, umekuwa ya kwamba ni mawe ndani yako. Mungu anakuambia jambo, anakuambia kwamba utaangamizwa hapa. Maneno ambayo unaenena itakuangamiza. Lakini unakuta kwamba unakuta unasikia kwamba uko na nini, uko na uwezo. Unakuta kwamba ukipata kitu kidogo unakuta kwamba kiburi ndio. Ukielezwa hiki unakuta kwamba wewe ndio uko na ile mingi. Lakini unakuta kwamba basi unasema kwamba utaangamizwa. Unakuta kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia. Unaona? Sikia. Hebu rudia hiyo maandiko.
Mathayo 2:12. Na wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Na hao walipokisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto.
Yes.
Akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Anataka kutafuta mtoto amkamize. Kwa hivyo Mungu alikuwa na uwezo wa kuangamiza Herode wakati ule, lakini yeye anasema kwamba si wakati, chukua mtoto ukimbie. Lakini kuna unasema kwamba unakaa hapo unasema kwa hey, Mungu hanitetea. Lakini kuna Mungu ameshakuonya. Mungu ameshakuonya, lakini nakuta kwamba wewe unataka kuangamia, na anasema kwamba hey, wacha kufanya hiki, lakini nakuta kwamba Mungu ako na uwezo wa kufanya, lakini nakuta kwamba kuna wakati wake wa kufanya hii, kuna wakati wake. Kwa hiyo unakuta si ya kwamba Mungu amepungukiwa na uwezo, hapana. Si ya kwamba Mungu amepungukiwa na uwezo wa kufanya jambo, si ya kwamba hawezi, lakini anasema, anakuambia kwamba toroka kwanza, toroka kwanza. Lakini ikifika wakati ambao nitakushughulikia huyu, basi nakwambia urudi. Unaonaje? Umekatalia mahali pamoja. Mungu anakuambia tu, Lakini unakuta kwamba wewe unakataa. Kwa hiyo unakuta anakuambia kwamba utaangamizwa. Kwa hiyo unakuta kila ambao kiko anakuambia kwamba nyamaza. Anakuambia nyamaza. Wacha kujitetea. Wacha kuongea sana. Wacha unakuta kwamba unakuta anakuambia hiki, lakini unakuta kwamba wewe unasema kwamba si uko na uwezo, wacha ni amesema kwamba chukua hatua uende Misri. Ako na uwezo, si ya kwamba amepungukiwa na uwezo. Lakini unakuta kwamba kila ambao kiko anataka kujua kwamba kama wewe utafuata maagizo. Tuko pamoja? Anataka kujua kwamba kama wewe utafuata maagizo, basi wakati ambao mstari wako mstari wa 13 inasema nini?
Nao hao walipokisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
19.
Hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliokuwa wanatafuta roho ya mtoto.
Yule ambao alikuwa anatafuta roho ya mtoto ameshakufa. Kwa hiyo unakuta Mungu ameshashughulikia. Kwa hiyo lakini unakuta kwamba anataka kujua kwamba kama wewe unafuata maagizo. Watu wengi unakuta kwamba hata biashara umepata pesa, lakini baada ya kupata pesa unaenda kuingia kwa biashara hata bila kuhusisha Mungu. Halo? Hapo ndio tunaangalia, tunaangamia. Si ya kwamba Mungu hakuwa anataka, unasema hii Mungu, pengine Mungu hakuwa anataka. Lakini unakuta kwamba umepata pesa lakini haukuuliza Mungu. Kwa nini? Maana unakuta kwamba wakati ambao, sikia, wakati ambao unataka kuhusisha Mungu, unamtolea dhabihu. Unamwambia kwamba ninataka kufanya hii. Kwanza ninaambia kwamba hata wengine hakuna kutoa fungu la 10. Wacha hiyo biashara sasa. Umepata hiyo, lakini unakuta kwamba hiyo fungu la 10 inakuwa shida. Kwa hiyo unakuta wewe mwenyewe unataka kujiongoza. Okay, kwa hiyo unakuta kila ambao kiko, bali unakuta kwamba unaanza kuanza biashara, ni kweli. Lakini unakuta kwamba utake Mungu akuhusike, unaenda kuanza kwa sababu ya unakuta kwamba unaona kwamba mchungaji wanapenda pesa sana. Saa yote nenda mbio, sitaki pesa yako, lakini kila ambao kiko fuata maagizo. Halo? Fuata maagizo. Kwa hiyo wakati ambao unahusisha Mungu, unaona wakati ambao unahusisha Mungu wakati wa dhabihu, unakuta kwamba Bwana hapo hapo anatuma malaika wake kwanza na wewe hiyo biashara. Halo? Anaanza na wewe biashara, unakuta kwamba unaanza kubarikiwa. Kuna watu ambao ninaambiwa kwamba kuna watu ambao wakianza biashara hivi ugonjwa ndio huo, mpaka unafunga hiyo biashara. Kwa nini? Maana haukuhusisha Mungu. Na kuna maloo wakati ambao, sikia, wakati ambao unaenda kuanza hiyo biashara, kwa hiyo unakuta kwa kuna maloo ambao inang'ang'ana na wewe. Nimesema hivi ya kwamba basi unakuta kwamba kuna maloo ambayo inakwambia kwamba aha, unazani kukaa bila ambayo ulikuwa, inakukataza kuingia kwa hiyo level ya biashara.
Inakukataza kuingia kwa hiyo level ya biashara. Wewe ulio nyumbani, ninakwambia kwamba kuna watu ambao na inaweza kuwa kwamba ni wewe. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna watu ambao wanazuiwa basi kuendelesha biashara na malo ambao unakuta kwamba basi malo ya kwenu inasema kwamba hauwezi kupika hapo. Kwa nini? Maana unakuta kwamba haukuhusisha Mungu. Utahusisha Mungu haje? Utahusisha Mungu kuna dhambio, basi unakuta hiyo dhambio itakutangulia, itakuweka kwa hiyo level ambao unataka kuingia. Basi unakuta kwamba maana kuna malo ambao ya kila level ambao mtu mmoja anaingia. Kwa hiyo unakuta kwa wakati ambao unatangulia dhambio, bali unakuta kwa hiyo level bali inakutetea, hiyo dhambio inakutetea, basi unakuwa huru katika hiyo level. Wewe ukiingia ingine, bali unakuta kwamba basi ni level ingine, bali unakuta utatoa dhambi ingine. Kwa hiyo unakuta kwamba hapo ndio unakuta kwamba utakuwa umehusisha Mungu kwa kila kitu ambao unafanya. Na ndio unakuta kwamba, na ndio Mungu akaniambia kwamba watu wangu basi unakuta kwamba wanapotea kukosa maarifa. Maana unakuta kwamba hautaki kutoa, bali unakuta inamaanisha kwamba unaondoa Mungu. Kwa nini? Kwa biashara yako. Unaondoa Mungu kwa biashara yako. Okay. Nikasema hivi, baada mwaka ukienda kuingia mwaka ingine, unastahili kujitolea dhabihu. Unastahili kujitolea dhabihu. Maana unakuta kwamba kuna mapepo ambao inapikana na wewe hiyo mwaka. Kwa hiyo wakati ambao unatoa dhabihu, bali unakuta kwamba unaambia Mungu, basi Bwana unitangulia katika mwaka huu. Bali unakuta hiyo dhabihu inakutetea mwaka mzima. Unakuta kwamba mwaka unaanza kuwa ya kwamba uko na mauti, uko na magonjwa, lakini unakuta kwa wakati ambao unajitetea na dhabihu, basi ile dhabihu inanena mema kuliko wewe, kuliko maombi yako. Si Bwana kubariki. Okay. Hebu mstari wa 20. Tukitoka hapo 20 inasema nini?
Akasema, ondoka, mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nje ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto.
Kwa hiyo unakuta kwamba ama yule ambao alikuwa anatafuta mtoto ameshakufa. Kwa hiyo Mungu ameshashughulikia, lakini pale mbele anasema kwamba chukua mtoto umpeleke kufuata maagizo. Kwa hiyo wakati ambao unakosa kufuata maagizo unaangamia hapo. Okay. Aha. Nimesema kwamba nitanena kile ambayo Mungu alinenea. Aha, tukiendelea. Kuna neno, kuna kitu ambao Bwana nikawa kwa maombi nibate basha. Okay, kuna kitu ambao yote. Kuna kitu ambao nikiwa kwa maombi, nilikuwa nashika isi. Bwana, nikaona mkono kwanza, kulikuwa na giza kwa sababu stima ilikuwa imepotea siku hiyo. Kuna sila ambayo zilitolewa, mkono wa Mungu ukatoa, ukaitoa mkononi, ukaitoa. Wakati ambao uliotoka, nikaambia kwamba hawa usiombe. Nikataka kujua kila ambao kinasababisha na kuangalia tiali si ya kwa si ndoto. Nasikia si ndoto, inawekwa ikawekwa kando. Nikaambia wa Howard usiombe, na nikapatiwa. Unaona kwamba hii hakuna nini? Hakuna majina, lakini inapatiwa wale ambao ni wako katika hiyo basi. Na nikaambia kwamba wanaenda ni kufa, wanakufa. Okay, nikalilia Mungu nikasema kwamba hawa na ndio unakuta kwamba nikakuwa ya kwamba ninajua huyu na huyu na huyu huyu, lakini nakuta wamekalia sana. Lakini wakati ambao nililia nikaambia kwamba basi hawataenda, lakini ni kwa condition hiyo nimeandika hapo, nikaambia kwamba niko basi, lakini ni kwa condition. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu amekuchagua kwa condition, akuleta hapa kwa condition. Kwa hiyo unakuta kwamba kama unakuta kwamba unaweza kuja kuchukua nafasi uingie, lakini unakuta kwamba hautaki kufanya vile ambao Mungu anataka, bali unakuta kwamba basi nikaambia kwamba ni kwa condition basi. Umewalilia, nimesikia, lakini nitawahifadhi hai kwa condition kama watakubali kufanya kazi yangu. Tuko moja. Kama watakubali kufanya kazi yangu, unakuta kwamba kuna vita ambao unakuta kwamba unaona kama ni mzaa. Kuna vita ambao unakuta kwamba unaona kama ni mzaa, sio mzaa. Inamaanisha kwamba ni Mungu. Unakuta kwamba kuna wakati ambao kulikuwa kanisa ingine. Na hiyo kanisa katika mahali ambao kuna mtu ambaye alituma kwangu, akakuja nikaambiwa kwamba umekuwa serious sana na wokovu. Wache kuwa serious na wokovu. Nikaambiwa wacha kuwa serious na wokovu. Yaani kwa hiyo inamaanisha kwamba nikae hivyo ovyo tu. Na mimi ninakwambia kwamba unastahili kuwa serious na wokovu. Wacha nikwambia unastahili kuwa serious na wokovu. Na hivyo ndio unakuta kwamba ndio imenifikisha hapo mahali ambao nimefika. Kwa nini? Maana kukuwa serious na wokovu. Kuna kitu unapata. Maana unakuta kwamba utaelewa wakati ambao malaika anakuambia kwamba chukua hatua uondoke hii. Kuna wakati ambao unaambia kwamba nyamaza. Na ndio hapo ndio Mungu alininyamazisha 1 year and a half. Akitaka kunifunza ati hali ya kunyamaza. Halo? Halo? Kwa hiyo kila ambao kiko nini, niliambia kwamba kwa condition. Nikaambia kwamba basi nitawahifadhi ai, lakini ni kwa condition, kama watakubali kufanya kazi yangu. Na hapo ndio leo imekuja kusema kwamba basi tumepoteza mpendo wa kwanza. Maana wakati ambao umepoteza upendo wa kwanza, unakuta kwamba utafanya mambo ovyo. Uko serious na kila ambao unafanya. Inahitajika kuwa serious na kila unafanya. Halo? Mama, leo nimekuwa iko hivyo. Lazima ukuwe serious wokovu, na wewe utaona Mungu kivingine. Yaani ndio hapo ninasema kwamba si ya kwamba ulikuta ya kwamba watu wakienda kanisa na wewe ukaenda kanisa tu. Lazima kuwa nataka kujua kila ambacho kinafanyia wewe mwenyewe unaenda kanisa, si ya kwamba unafuata vile ambao watu wengine wanafuata. Na ndio hapo ndio unakuta kwamba basi unakuta kwamba Wacha unakuta kwamba wacha kusema kwamba ninataka kujua pastor kama ataniona. Hata nikikuona nitafanya nini? Uamuzi na wao, hata ukitoka hapa uende uanguke, sina shida. Lakini jua kwamba hata unakuta kwamba hata saa hii wewe mwenyewe unajua kwamba Yesu Kristo akiingia hivi saa hii auendi ama unaenda. Maana unajua kwamba umefuata maagizo ama hujafuata. Kwa hiyo kila ambao kiko ni kuangalia kweli, unakuta kwamba basi kila ambao kinasababisha tuingie kwa kanisa nini? Maana tumpenda Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba kama tunampenda Mungu basi tuache hali ya unakuta kwamba ya mzaa, maana mzaa ni dhambi. Mzaa ni dhambi. Kwa hiyo wakati ambao na ndio hapo ndio unakuta kwamba ilikuwa aje haja ililie, na ndio unakuta kwamba nikakuwa kwamba unakuta wacha kusema kwamba ninataka kujua kama ataona, hata ninaweza kuona nijue ya kwamba, na ndio unakuta kwamba na ndio Mungu anasema kwamba ni kuna kitu ambacho niliambiwa, nikaambiwa kwamba iko kwa Biblia inasema kwamba isionekane, isisikike usherati kwenu, isisikike ama isisikike. Kwa hiyo unakuta kwamba basi, lakini unakuta kwa shetani anakutagia hapo. Kwa hiyo unakuta kwamba basi kuna wengi ambao wameingia katika hiyo mtego, lakini unakuta kwamba hawaelewi kila ambacho kinatendeka. Aha. Unaona kwamba kama ni jambo kawaida, bali unakuta kuna wakati ambao unakuta kwamba shetani anakuambia anakuweka roho ngumu ya kwamba hata usiseme. Aha. Unajua kwamba unangojea. Biblia inasema kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo unakuta kuna wengi ambao wameanza vyema, aha, lakini unakuta kwamba shetani anakugojea mwisho, maana anajua kwamba kuna mali ambayo ulitenda. Huyu ambaye anaitwa Musa, Musa alingojewa mwisho. Unakuta kwa shetani hakuingilia wakati ambao aligonga ile, na ndio Biblia inasema kwamba basi Mungu akamwambia kwamba basi akampana, akasema kwamba au kuonyesha utukufu kwa wana Israeli, wao kuonyesha utukufu wangu kwa wana Israeli. Wakati gani? Wakati ambao alimwambia kwamba ongee na mawe, lakini yeye hakuongea na mawe, aligonga mawe. Basi Mungu akakosana. Ndiyo Mungu akamwambia kwamba na wewe hautaona nchi ya Kanaani. Wakakosania. Na ndio basi unakuta kwamba na hapo hapo shetani akamtangia, anaenda kuangalia mwisho, wakati mwisho. Kwa hiyo kuna wengi ambao unaweza kuwa kwamba umetenda dhambi, unaona kwamba mambo ni sawa, mambo yako kwamba wewe uko katika hapa mbele, unakuta kwamba hakuna mtu ambaye anakueleza, lakini siku ya leo nakueleza ya kwamba basi Yesu Kristo akija saa hii, basi unakuta kwamba wewe unahesabiwa na shetani akiwa baki usiku. Kila ambao kinahitajika na kutubu. Maana unakuta kwa kila ambao kiko, bado unakuta kwamba kila ambao kiko ni ufanye mapenzi ya Mungu. Yaani unakuta unajiondoa katika hiyo mitego ya dhambi. Ujiondoe. Na ndio hapo ndio unasema kwamba mtu mmoja ameshaokoka. Kwa nini? Ametoka katika hiyo mitego. Na ndio hapo ndio unakuta kwamba okay, John, aha, kuna kitu ambayo ninataka nikienda kumaliza, sitakaa sana. John 15 mstari wa 4. Aha. Aha. Inasema kaa ndani yangu
Nami ndani yenu. Kama vile tawi lisipoweza kukaa peke yake, lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Kwa hiyo anasema nini? Anasema hivi. Akisema hivyo anasema nini? Kwa hiyo anakuangiza. Kwa hiyo ni kuangizwa, tunaangizwa. Aha, sikia. Kwa hiyo unakuta kwamba hii ni kuangizwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba basi ni kuangizwa, tunaangizwa ya kwamba kaa ndani yangu, na baada ya kukaa ndani yake, basi unakuta anasema kwamba hapo chini
Nasema kwamba kadhalika nanyi kama vile tawi lisipoweza kukaa peke yake, lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Hapo ndio nilikuwa nasema. Anasema kwamba hapo ndio nilikuwa nataka.
Maana pasipo mimi
Pasipo kuwa mimi
ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
na nyinyi hamwezi kufanya chochote. Hiyo ni kusema nini? Okay, enda katika Ufunuo 2 mstari wa 4. 3. 3 3. Mstari wa 2.
Ufunuo 3 mstari wa 2. Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa.
Inaonekana kwamba inataka kufa,
Maana sikuona matendo yako yakuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
maana sikuona matendo yako kama inaweza kuwa imetimilika.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Kwa hiyo unakuja shika hayo na hutubu.
Walakini usipokesha, nitakuja kama mwizi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Okay, wakati ambao anasema kwamba kesheni ni kusema nini? Kukesha inasema kwamba ninataka kuunganisha hii neno na ile ilikuwa katika ile ambayo ilikuwa katika John mstari wa 5. Okay, anasema kwamba kesheni, anasema kwamba pasipo kuwa mimi hawezi lolote. Kwa hiyo unakuta anasema kwamba hapa Ufunuo, anasema kwamba basi, anasema kwamba kesheni. Kwa hiyo wakati ambao unakesha inamaanisha kwamba basi inakaa, inamaanisha kwamba unakaa katika ushirika, katika ushirika, unakaa katika ushiriki wa jambo lolote ile ambayo unafanya. Kwa hiyo unasema kwamba na uweze kufanya hivyo pasipo kuwa na upendo hawezi. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima kila ambao kinahitajika tuelewa kwamba kukesha. Okay, unakesha kwa nini? Unakesha kwa hiyo neno hiyo ambayo inasema kwamba ile ambayo uliyosikia ukeshe kwayo. Kwa hiyo kwamba unakesha ukiwa unatafakari. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba uitafakari neno la Mungu mchana na usiku, na wewe utafanikiwa. Kwa hiyo wakati ambao unakesha inamaanisha kwamba uko na upendo wa kukesha, ambayo unakuta kwamba hii ahadi ya kukesha ni kusema nini? John 12, 15:12, 15:12.
Verse 12. Amri yangu ndiyo hii,
Amri yake ndio hii, mpendane
mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
kama vile ambao nilivyowapenda nyinyi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unaulizwa, si yangu kwamba unaambiwa, kwa hiyo unaagizwa ya kwamba si kubembelezwa, unaagizwa ya kwamba upendani, unalazimishwa kupendana. Kwa hiyo wakati ambao unalazimisha kupendana, na ndio hapo anasema kwamba basi unakuta kwamba unakesha kwa kupendana. Kwa hiyo unakuta kwamba maana tayari unapenda. Kwa hiyo unakuta kwamba una ile neno ya kukesha, bali unakuta kwa inakueleza kwamba ukeshe. Ukeshe kwa nini? Ukeshe kwa kupenda.
Kwa hiyo unakuta kwamba upendo huu ambao aliyekupenda naye inahitajika uweze kupendana. Kwa hiyo pasipo kuwa kupendana, bali unakuta hana, ndio anasema kwamba mstari wa 4, mstari 4.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Mstari wa 5.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi
Hamwezi lolote. Kwa hivyo bila upendo, kwa hiyo unakuta kwamba anasema kwamba bila upendo. Kwa hivyo kila chochote ambao unaifanya ufanye kwa upendo. Kwa hiyo unasema kwamba basi unakuta kwamba hata kama ni kukesha, hata kama kufanya chochote ambao unafanya ufanye na upendo. Na unajua anasema kwamba basi pasipo kuwa mimi, pasipo kuwa upendo, na wewe hautaniona. Na ndio Biblia inasema kwamba basi eli yule ambao ako na moyo safi, Mathayo 5:8 inasema kwamba eli yule ambao ako na moyo safi, maana huyo atamuona Mungu. Utamuona Mungu kwa matendo. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa hiyo wakati ambao anakuangiza, kwa hiyo tumeangizwa tupendane. Kwa hiyo wakati ambao unapenda yule mwingine, basi unakuta kwamba hiyo ni amri. Kwa hiyo hiyo amri tumepatiwa tupendane. Kwa hiyo unakuta kwamba unakesha kwa upendo. Unakuta kwamba hata kama kuna watu ambao unakuta kwamba hawapendeki, lakini inahitajika umpende. Yaani unakuta kama unasema hata huyu unasema kwamba ni upendo tu. Lakini unakuta umeangizwa umpende. Yaani unakuta kwamba amekuwa Mungu, yeye anakupatanisha na adui. Yaani unapenda Mungu na baada kumpenda naye anakupatanisha na adui. Kwa hiyo kila ambao kiko upende Mungu, umpenda Mungu, basi yeye anakupatanisha na adui. Kwa hiyo waza kuniambia kwamba huyu apendeki, utampenda kwa sababu ya Mungu. Halo. Mpende kwa sababu ya Mungu. Na baada ya kumpenda unakuta kwamba utaona Mungu kwa matendo. Tuko pamoja? Utamuona Mungu kwa matendo. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio hapo ndio unakuta kwamba siku anataka kuingia zaidi. Lakini unakuta kwamba kuna nikiwa nataka Wakorintho 10 wa kwanza 13 mstari wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza.
Basi.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Endelea. Endelea hapo.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu uniungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hausudu, upendo utakabari, haujivuni.
Kuna maana ambayo nataka umalize mara ambayo unasema kwamba upendo haukosi aibu au ukosi adabu.
Mstari wa 5, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Hauhesabu mabaya. Unaona? Kwa hivyo upendo, ukiwa na upendo, na ndio hapo ndio siku anataka kugusa, maana ninasikia nikigusa nitalete somo ingine. Nikigusa hapo nitaleta Nitaleta somo ingine. Okay. Kwa hivyo upendo unakuta kwamba haukosi adabu. Upendo haukosi adabu. Kwa hiyo ukiangalia hapo chini ndio hapo inaeleza, inasema kwamba basi unakuta kwa hata kama kuna unabii, hata kama kuna maarifa, inazimika wakati ambao kuna nini? Kuna upendo. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mara ambao tunakosea, unakuta kwamba tunakosa discipline wakati ambao hata kama tuko na upendo, unakuta kwamba discipline inakuwa kwamba haiko. Ndio hapo ndio inaitwa adabu. Halo? Halo? Kwa hiyo kuangalia hata kusema unahitajika kujua kwamba unasema na nani? Unasema na nani? Unaongea juu ya nani? Unaongea juu ya nani? Kwa hiyo unakuta kwamba, na hapo ndio unakuta kwamba mtoto anakosea heshima baba yake. Hiyo ni unakuta kwamba inamaanisha kwamba basi adabu na inakosa. Mtoto unakuta kwamba baba anamuonyesha upendo, lakini unakuta inafika mahali ambao bado unakuta kwamba basi adabu ikikosa, basi unakuta kwamba discipline imeisha. Na unakuta kwamba, na ndio hapo ndio Biblia inasema kwamba tuangalie. Kwa hiyo lazima tujue wakati ambao unapenda, na kila ambao unapenda basi unakuta lugha hila unatumia, lugha hila unatumia kwa nani? Aha. Na ni nani ambao unaisikiliza? Unaona? Ni nani ambao unasikiliza kile ambao unanena? Aha. Isikuwe ya kwamba imepoteza nini? Hebu angalia. Kuna mada ambayo ninapelekwa. Kuna 2:12 Waebrania mstari wa 14. Unasema nini?
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Basi na mstari wa 15.
Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu,
Aha.
shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Kwa hiyo kuna watu ambao wametiwa unajisi kwa hiyo jambo ya kuwa na uchungu, na neema ya Mungu inaondoka. Kwa hiyo neema ya Mungu inaweza kuondoka wakati ambao unakuwa na uchungu. Wakati ambao unakuwa na uchungu, bado unakuta unachochea neema ya Mungu kuondoka kwako. Wakati ambao una uchungu. Kwa hiyo unakuta kwamba unashindwa nini ambayo inayofanya kazi. Maana unakuta kwamba wakati ambao neema ya Mungu imeshaondoka. Na unakuta kwamba inasema kwamba ati inasumbua. Unaona? Inasumbua. Kuna wengi ambao wamesumbuliwa na hii jambo. Maana tayari isije kusumbua china ya uchungu. Kuna watu ambao wamekaa katika hiyo shina ya uchungu, hawajui kila ambao kile itatendeka. Nakuta kwamba Mungu hakuna kitu ambao umefanya, lakini unakuta kwamba neema ya Mungu ikiondoka, bado unakuta kwamba unaanza kuwa na uchungu. Neema ya Mungu ikiondoka, unakuwa na uchungu, unaanza kusumbua watu, unaanza kusema kwamba huyu alinifanya, huyu alinifanya. Ni neema ile imeondoka.
Kwa hiyo kila ambao kiko ambao unakuta kwamba tunaelekeshiwa neema ya Mungu wakati ambao unaambia Mungu, Bwana nitolee hiyo uchungu. Kwa hiyo unakuta yeye mwenyewe neno hii ambayo ninanena unakuta kwamba inapasua, unakuta kwamba inafanya operation, inafanya operation. Na baada ya kufanya operation, basi mtu mmoja unakuta kwamba anaelekeshiwa neema ya Mungu, anatembea bila nini? Bila uchungu. Na ndio hapo ndio unakuta kwamba ati anasema kwamba patafuteni sana kuwa na nini? Na amani. Kwa hiyo amani iweze kuja wakati ambao hauna upendo. Kwa hiyo wakati ambao unakuta unakuwa na hiyo upendo, bali unakuta unatafuta vile ambao unakuwa na amani, unakuta kwa unasikia kusemesea mtu upendo, nasikia kubasamusia. Ninapitia hapa na sabisia Baba Roni upendo, namwambia kwamba kaanga na hiyo maana pia unakuta kwamba uko na hiyo neema, hauna nini? Hauna uchungu ndani yako. Nikialika mtu ambao ako na roho ya uchungu ndani yake, basi ataiacha hapa, ataambukizia kila mmoja. Akinena hivi, basi roho ya uchungu inakuwa ndani yako, basi unakuta yani hiyo wiki unakuta kwamba unashindwa, yani unakuta hata unaweza kupukuza customer wako. Kwa nini? Maana tayari umeambukizwa shina ya uchungu. Lakini nasema kwamba ninakuambukizia roho ya neema ya nini? Ya unakuta kwamba ya upendo wa Mungu. Kwa hiyo neema ya upendo. Kwa hiyo unakuta kwamba na ndio Yesu Kristo anasema kwamba kesheni. Kwa hiyo unakesha katika hiyo neno. Kwa hiyo wengi unakuta kwamba wameenda kesha, lakini ya mwili unakuta kwamba wanaenda hawaelewi wanaenda kukesha nini. Unakesha ndani ya neno la Mungu, hiyo ya upendo. Ukiangalia na unakuta hapo ndio unakuta unaanza kupatana na matendo ya Mungu. Unakuta kwamba chochote unakuta kwamba ninaona kwamba saa hii ninaona kwamba kama ubeleshi kekemwaka maji hapa. Kwa hiyo kwa nini? Maana neema ikirudi, unakuta kwamba ni kama maji ambayo inaitoka mbingu, unakuta kwamba inatiririka. Kwa hiyo unakuta kwamba ninaona kwamba kama maji ikimwagika, kwa hiyo unakuta ni kama maji ambayo inatiririka, kama hii ambayo nilikuwa nasema juu yake, inatiririka. Neema ya Mungu ya upendo, si nikuambukizie neema ya upendo. Kwa hiyo unakuta kama na tunaondoa shina ya uchungu ndani yako, tunaondoa shina ya uchungu ndani yako katika jina la Kristo. Ikakuwa ya kwamba hata kama unafanywa nini, ujue kwamba huyu ni mtoto wako. Kwa hiyo unakuta kwamba unastahili kumpenda hata kama ni nani. Kwa hiyo unakuta ni jua mbwana tu. Hata kama unakuta kwamba hata kama apendeki, unasema kwamba ninaupenda kwa ajili ya Mungu. Unakuta kwamba unasema kwamba huyu siwezi. Usiseme siwezi. Inamaanisha kwamba basi wewe unaondoka katika hiyo neema. Ni uchungu ndio itakumaliza, na tunakataa umalizo na uchungu. Na ndio hapo ndio nasema kwamba lazima Bwana akaniambia kwamba hao watu wanaenda kufa. Na ndio unakuta sasa, ndio nikalia nikasema kwamba Bwana, au kunipatia mtu aende, au kunipatia mtu nizike, ninakataa. Ndio nikaambiwa kwamba basi by condition, by condition. Niliambiwa by condition.
Watafanya kazi yangu. Na wewe unaona aje? Unaona kama utafanya kazi yake? Yaani ninaongea peke yangu ama unataka kufanya kama Yona? By condition, niliambia kwamba by condition. Mungu akikupatia kila ambacho anakupatia, anakupatia by condition. Akikupatia pesa, anakupatia by condition, usimame na kazi yake. Si ya kwamba okay, unaona kwamba pengine wakati ambao ninasema kwamba kuva nina okay, kazi yako inaweza kuva wewe unahifadhiwa, lakini niko hapa nikulilia, ndio niona kwamba kila kitu chako kikisimama. Tuko moja. Kwa hiyo si kazi si nini unakuta kwa, lakini ndio ninaambia kwamba by condition, iwapo watafanya kazi yangu au kuleta mbule uliletwa ukuwa nafanya kazi yake. Kwa hiyo wakati ambao unafanya hiyo kazi yake, bali unakuta kwamba yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu, anakulisha, anakufanyia chochote, maana yeye anaitwa Mungu wa wote. Si Bwana bali sana. Si Bwana bali sana. Kwa hiyo unakuta kwamba ni kila ambao kiko, sitaki kuendelea, lakini unakuta kwamba na ndio hapo ndio nilikuwa nataka kuingia kwa message nyingine, lakini unakuta kwa hakika ya kwamba lazima nikaambia kwamba nimalizie. Kwa hiyo ndio hapo ndio nikasema kwamba kuna watu ambao hata Yesu akija saa hii, wewe mwenyewe unajijua. Shina ya uchungu iko ndani yako tu, inasumbua wengi. Tunaondoa katika jina Kristo. Siku ya leo tunatangaza kwamba hii neno Mungu amepatia inasema kwamba basi ikaondoe shina ya uchungu ndani yako. Baada ya kuondoa, unakuta kwamba unalekeshwa neno ya Mungu.